Oh yeah, bwana mambo vipi mtazamaji wa Drama TV? Bwana leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa si mwingine bali ni Harmonize Konde Boy. So kufuatia issue za Harmonize kuweka wazi kwamba sasa hivi ana date na bidada mpya kabisa ambaye anaitwa Feza Kesi, ni kwamba baada ya hizo habari kusambaa mitandaoni bwana, kila mtu amekuwa na maneno yake. Sasa Idris Sultani amekuwa ni moja kati ya wadau ambao wamelizungumzia hili swala kiundani zaidi kuhusiana na issue nzima ya Harmonize na tendency ambayo amekuwa nayo. Watu wameanza kunoti au kujaji kwamba Harmonize bwana anapenda sana wasichana ambao wanafanya mazoezi, na huyu hapa ni Feza Kesi ambaye naye pia anaonekana kabisa ni bidada ambaye ni ana interest au ana hiyo hobby ya kuwa anafanya mazoezi mara kwa mara. So mambo bwana yamekuwa ni mengi kweli kweli, na tokea Harmonize aweke wazi kwamba sasa hivi yuko katika mapenzi mazito na bibie Feza Kesi, ni kwamba Idris amesema kwamba kumbe huyu jamaa kweli anawatoaga wasichana wake gym. So hapa kuna kwenye Insta story hapa ya Idris Sultani ameposti, ameandika kwamba bwana huwa anakutana nao gym, ameandika sorry, huwa anakutana nao gym. So hii ni moja kati ya update ambazo zimekuja hivi karibuni, ambapo kuna page hapa ameripoti hilo swala, wameandika kwamba mchekeshaji na mjasiriamali Idris Sultani amekuwa na machache ya kusema kwa mashabiki kufuatia picha za Harmonize na Feza Kesi wakiwa pamoja kutrendi mtandaoni. Idris amedai kwamba Harmonize wasichana wake kumbe anakutana nao gym, akiwa anamaanisha kwamba bwana Feza Kesi ni mtu wa gym, Kajala pia ni mtu wa gym. So obviously ni kwamba wasichana ambao sasa hivi amekuwa nao interested nao sana Harmonize this time around ni wasichana ambao wanapenda sana mambo ya gym na kufanya mazoezi na vitu vingine kama hivyo. So page nyingine nao pia wameripoti kuhusiana na the same thing, lakini ukiachana hayo yote bwana, mtu mwingine ambaye of course kama nilivyokuambia kwamba page ni nyingi kweli. Wamedai kwamba kwani anaongopa. Idris amesema ukweli kwamba Harmonize anapenda wasichana ambao wanafanya mazoezi, itabidi na yeye pia wamwambie watu okay. Kuna mtu anasema bwana hujakosea kamanda wangu. Kuna mtu amekuja kwa hiyo comment hapa kuhusiana na hiyo issue ambayo Idris Sultani ameisema. Kuna mtu mwingine amesema bwana huyu ni mtu na Neus, wewe ni mtu mbadi. Okay, kuna comment nyingi sana naona wamekubaliana na hiyo issue kwa sababu ni vitu ambavyo vinajieleza kabisa kwamba huyu Feza Kesi ambaye ndo inasemekana kwamba ndo girlfriend mpya wa Harmonize, na yeye pia ni msichana ambaye anapenda sana kwenda gym. Bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa ukiachana na hilo, mtu mwingine ambaye amekuja kuzungumza kitu kuhusiana na mahusiano mapya haya ya Harmonize na Feza Kesi, kama unavyofahamu kwamba Feza Kesi bwana ni msanii na alikuwa pia vile vile mtangazaji wa media hapa Bongo, lakini pia akaingia katika mziki kwa muda mrefu, na kulikuwa kuna mambo mengi sana ambayo yalishatokeaga, na nitakupa full detail kuhusiana na mahusiano ya zamani ya Feza Kesi. Kama ulikuwa hujui ni kwamba Feza Kesi alishawahi kumtongoza jamaa mmoja hivi hapa hapa Bongo. Ilikuwa ni moja kati ya story kubwa sana hapa town kama miaka 3 au 4 iliyopita. Lakini ukiachana na hilo, Mwijaku naye pia amekuja kuzungumza kitu kuhusiana na mahusiano mapya ya Harmonize na Feza Kesi, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram Mwijaku alianzia Twitter kwanza. Ametweet akaandika kwamba sikio la kufa halisikii dawa. Aliyemroga ndugu zangu kudeal na wazee kiukweli amefanikiwa. From Big Brother Africa to Konde Gang. Ameandika hivyo kwamba sikio la kufa halisikii dawa, na mtu ambaye aliyemloga Harmonize kupenda watu wazima amefanikiwa. Yani Mwijaku kama vile ana confirm kwamba huyu Feza Kesi na yeye pia ni moja kati ya watu wazima. Yani zamani walikuwa wanamjaji sana Harmonize kwamba ana date na mtu ambaye amemzidi umri. So sasa hivi ameachana na Kajala, ameingia kwenye mahusiano na Feza Kesi. Anadai pia tena Mwijaku kwamba Feza Kesi naye amemzidi sana umri Harmonize. So hicho ndio kitu ambacho kime happen, lakini ukiachana na hiyo ni kwamba watu wamekuja kuzungumzia hilo swala. Of course comments zimekuwa ni nyingi kufuatia hiyo post ya Mwijaku kwamba Harmonize anapenda wazee na ni kama vile amerogwa, yani hayo anatoka na wazee tu. Sasa comment zimekuwa ni nyingi na watu wengi sana kiukweli wamekuja wameweka maoni yao kuhusiana na hiyo issue baada ya Mwijaku kuandika hivyo, kwa sababu alivyoandika hivyo hapa chini katika caption, Mwijaku ameandika kwamba bwana, nilitegemea angerudi kwa Kamshange, da maisha haya haya. Asante sana kwa taarifa. Sasa Baada ya Mwijaku kuandika hivyo bwana, watu wamekuja kuweka maoni yao. Kuna mtu hapa amesema bwana, wewe hujui tu utamu wa hawa watu, siku ukijua na wewe pia utatafuta. Yani hao watu wazima, yani siku hizi wanadai watu kwamba vijana wanasema kwamba watu wazima ndo wako vizuri zaidi kuliko vijana. Sasa kuna mtu mwingine hapa amesema, huyu hapa anaitwa Abigail Cham News ameandika kwamba bwana, usikute wapo kazini kaka, wanashuti video, ila watu mmeshaanza kuleta habari zenu, mnahisi kwamba wana date. Okay, kuna mtu mwingine anasema haya sasa kumekucha. Kuna mtu mwingine amesema bwana, kiukweli hatutaki wanafunzi waende zao shule. Kuna mtu mwingine anasema bwana, acha mtu aishi atakavyo, usimpangie wewe jinsi ya kuishi, chawa mkubwa wewe. Huyu anaitwa Lutana Junior amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana, hatutaki kelele zako DC, nyamaza kimya. Na huyo kamshange ni nani? Salbi ameandika hivyo. Lakini kuna mtu mwingine hapa amesema bwana, sisi tuko pamoja na Kilandage mpaka aonge figo. Nasikia mambo hayo. Wadau wanasema kwamba wako pamoja na Harmonize mpaka aonge figo, kwa sababu katika watu ambao wanahonga bwana hapa town, katika watu ambao wanahonga bwana, Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao wanahonga kweli kweli. Sasa huyu hapa amekuja amecomment hapa kwamba yeye yuko pamoja na Harmonize mpaka aonge figo, kwa sababu tumeona kwamba Harmonize akiwa anahonga range mbili mbili na vitu vingine kama hivyo. Sasa this time around ni kwamba watu wanasema kwamba watamsupport hivyo hivyo mpaka aonge hata figo. Kuna mtu mwingine anasema jamani, ni hatari hatari sana, huyu binti alikuwa kaolewa na mwanamke mwenzie huko South Africa, vipi keshaachika nini? Ameuliza hivyo. Anaitwa Salima Salmalay ameandika hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Juma Sauda anasema bwana, hiyo video jamani, hebu tulieni. Of course kama unakumbuka vizuri ni kwamba hapo jana ni kwamba Harmonize aliahidi kwamba leo ataachia video mbili. Harmonize aliwaahidi mashabiki zake kwamba ataachia video mbili. Sasa na hizi picha ambazo zimesambaa mitandaoni zinaonyesha kabisa kwamba Harmonize bwana kama vile alikuwa yuko location, kwa sababu tumeona wakiwa na maoverboard na vitu vingine kama hivyo, vitu ambavyo kibongo bongo hiyo michezo huaga hamna. Kwa kama umeona vitu vya tofauti tofauti kama hivi, watu wanaona kama vile hii ni video katika zile video mbili ambazo alizi announce jana, inawezekana kwamba hii hapa ikawa ndio mojawapo. Sasa hivyo ndivyo mambo yalivyo, watu wanadai kwamba inawezekana hii ikawa ni video na leo aliahidi Harmonize ataachia video mbili. Sasa watu walivyoona tu hizo picha wakaanza kuconfirm kwamba ni mapenzi yanaendelea kati ya Harmonize na Feza Kesi. Okay, kuna mtu mwingine hapa amesema sasa Feza sio mzee, kuna shida. Mkeo Alice jua hilo limeshazama au una wivu kamanda? Kapata mtoto mkali. Kwa mtu mwingine anasema mbona hao wanavyoonekana ni bonge moja la kapo, inaitwa Koplo Mbonde ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema mzee, ile pisi ni kali, wewe nyamaza kimya, huyu dada ni mkali mno. So hivyo ndo mambo yalivyo. Sasa ukiwa kama mdau unaungana na Mwijaku. Kwanza kabisa tumemzungumzia Idris Sultan akidai kwamba Harmonize anapataga mademu wake gym. Unahisi kwamba ni kweli? Na je, kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza Mwijaku kwamba Feza Kesi na yeye pia ni mzee tu kama Kajala, hebu tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. Weka comment yako, unahisi kwamba PC mpya ya Harmonize Feza Kesi ni kali au la?